Karibuni katika tafakari hii ya Jumapili, Dominika ya 22 ya mwaka B wa Kanisa. Kwa namna ya pekee leo ninawakaribisha katika maandalizi ya kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa ambalo litafanyika huko Jimbo Kuu la Tabora kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 12 mwaka huu 2021. Katika tafakari yetu hii tunaalikwa kwanza kuangalia maana ya kongamano la Ekaristi. Kwa nini kanisa linatualika kufanya kongamano au makongamano ya Ekaristi, na kuangalia basi kuelekea kongamano letu la Ekaristi la kitaifa huko Jimbo Kuu la Tabora, Mama Kanisa Tanzania anatualika tufanye nini katika maandalizi hayo, tukitilia maanani kwamba kongamano hilo la Ekaristi Takatifu huko Jimbo Kuu Tabora litaendana sambamba na kongamano la Ekaristi la kimataifa litakalofanyika huko Budapest, Hungary, ambalo Baba Mtakatifu Francisco ataenda kulihitimisha. Kwa ufupi ni kwamba kongamano la Ekaristi Takatifu ni mkusanyiko wa kanisa zima, yaani makleri, watawa na walei, kwa madhumuni ya kusherekea na kutukuza Ekaristi Takatifu na kutafuta njia bora za kueneza maarifa na upendo wa Ekaristi ulimwenguni kote. Uwepo halisi wa Yesu Kristo katika Ekaristi ni mojawapo ya mafundisho makuu ya imani ya Kanisa Katoliki, na kwa hivyo ni muhimu sana kama hazina ya thamani ambayo Kristo ameliachia kanisa lake kuwa kitovu cha ibada ya Kikatoliki na kama kiini na kilele cha uchaji na hali ya kiroho ya Kikristo. Faida kuu za makongamano haya zimekuwa katika mkusanyiko wa mawazo ya waamini juu ya fumbo la Ekaristi na kwa kuwajulisha njia ambazo ibada ya kuelekea Ekaristi Takatifu inaweza kukuzwa na kupandikizwa mioyoni mwa watu. Kwa mujibu wa katiba ya makongamano ya Ekaristi Takatifu, kila yanapofanyika mahali fulani, Baba Mtakatifu na hasa ya kitaifa, ama anaenda yeye mwenyewe ama anateua mwakilishi. Na hivyo katika makongamano hayo ya Ekaristi Takatifu, kanisa hualikwa kikamilifu kwa sala, tafakari zinazoendana na mada zilizoteuliwa na matendo mema kwa mwaka mzima. Kwa kufanya hivyo, tunaonyesha uaminifu wetu kwanza kwa Ekaristi Takatifu, lakini pia uaminifu wetu kwa fumbo hilo la Ekaristi Takatifu na kuliishi. Kwa ufupi, kongamano la Ekaristi Takatifu ambalo kama nilivyosema ni mkusanyiko wa walei, watawa na makreli, na mikusanyiko hii, makongamano haya yanaweza kuwa ya kimataifa, ya kitaifa na kijimbo. Makongamano haya ya Ekaristi Takatifu yana lengo la kukuza ufahamu wa kiini cha Ekaristi Takatifu katika utume wa Kanisa Katoliki, pia kusaidia kuboresha uelewa wetu ndani ya maadhimisho ya liturujia juu ya Ekaristi Takatifu, lakini pia kwa kuzingatia mwelekeo wa kijamii juu ya Ekaristi Takatifu. Na hivyo basi, katika makongamano haya mwelekeo wa kwanza ni wa kiimani, na katika mwelekeo huo kunakuwa na katekesi kamili inatolewa, pia kunakuwa na ushiriki kikamilifu zaidi katika liturujia, lakini pia ni maadhimisho ya Ekaristi yanayopaswa kuwaelekeza na kuwahamsha ndani yetu kwamba Ekaristi ndiyo kiini, chemchemi na kilele cha maisha yetu ya kiroho. Bila kusahau kwamba katika maadhimisho ya Ekaristi ya kongamano la Ekaristi Takatifu tunaalikwa pia kutafakari neno la Mungu na hivyo kuwa sehemu muhimu sana ya maisha yetu ya kiroho. Makongamano ya Ekaristi Takatifu pia yana sura ya kijamii, kwamba Yesu wa Ekaristi yu katikati ya jamii zetu. Mwelekeo wake ni kwamba Ekaristi na maadili ya kijamii inayotokana na sherehe yenye matunda ya sakramenti, na kwamba mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili ya maisha ya ulimwengu unachukuliwa kama wito wa kufanya kazi kwa ajili ya ujenzi wa ulimwengu mpya. Na hivyo basi, katika kanisa la leo, mwelekeo wa kijamii wa kisakramenti unapaswa na hauna budi kuonekana katika makongamano yetu ya Ekaristi Takatifu. Lakini pia mwelekeo mwingine wa kongamano au makongamano ya Ekaristi ni mwelekeo wa kichungaji. Tunapoadhimisha kongamano la Ekaristi au makongamano ya Ekaristi, tunaalikwa kuchukua hatua za kichungaji kufanya uinjilishaji wetu uwe mpya, ambayo maana yake ni kwamba Ekaristi inakuwa chemchemi vile vile na kilele cha uinjilishaji wetu wote. Uinjilishaji mpya unaalikwa au tunaalikwa kufanya uinjilishaji mpya ambao utakuwa ni changamoto inayoendelea kwa makongamano mengi ya Kiekaristi. Hivyo basi, tunapoelekea katika kongamano la Ekaristi la kitaifa huko Jimbo Kuu Tabora, tunaalikwa kuanza kutafakari tangazo hili la kongamano la Ekaristi kwa sura ya uinjilishaji mpya. Wapendwa wangu, makongamano haya ya Ekaristi Takatifu ni makongamano ya kiliturujia, na hivi basi tunaalikwa kuanza maandalizi katika maisha yetu ya kiroho. Mama Kanisa hadi sasa ameadhimisha makongamano 51 ya kimataifa, makongamano ya Ekaristi, na kongamano la 52 litafanyika huko Budapest, Hungary, ambapo lilipaswa kufanyika mwaka jana, lakini kutokana na janga la virusi vya korona liliahirishwa. Ndivyo ilivyo pia kwa kongamano letu la kitaifa ambalo mwaka huu litakuwa kongamano la 43, lilipaswa kufanyika mwaka jana, nalo pia liliahirishwa. Kongamano letu la Ekaristi la kitaifa ambalo litafanyika huko Tabora, Jimbo Kuu, lina kauli mbiu, na kauli mbiu yake ni kwamba Ekaristi Takatifu, chemchemi ya uzima wetu. Litazinduliwa rasmi huko Jimbo Kuu la Tabora tarehe 9 mwezi wa 9 na kufungwa rasmi tarehe 12 mwezi wa 9. Mada mbalimbali zitajadiliwa. Mada hizo ni kama ifuatavyo. Kutakuwa na mada juu ya historia na lengo la makongamano ya Ekaristi. Kutakuwa na mada ya Ekaristi Takatifu na maandiko matakatifu. Kutakuwa na mada juu ya Ekaristi Takatifu na liturujia. Kutakuwa na mada juu ya Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu na Ekaristi Takatifu. Kutakuwa na mada juu ya historia ya Ukristo kanda ya Magharibi. Kutakuwa na mada juu ya mada fupi juu ya sakramenti ya kitubio. Kutakuwa na mada juu ya watoto, utoto mtakatifu. Na wanaotegemewa kutoa mada hizo ni pamoja na Mwashamu Askofu Methodius Kilaini, askofu msaidizi wa jimbo la Bukoba, ambaye atatoa mada juu ya historia ya Ukristo kanda ya Magharibi. Kutakuwa pia na Monsinyori Pius Rutechura, atatoa mada juu ya Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu na Ekaristi Takatifu. Kutakuwa pia na mada juu ya Ekaristi Takatifu na liturujia itakayotolewa na Padri Marcus Mjonkoti na Padri Karoli Amani pamoja na Padri Filipo Ntulama. Kutakuwa na mada juu ya Ekaristi, historia yake, kongamano la Ekaristi na historia yake, Padri Focus Shukuru. Mada juu ya Ekaristi na maandiko matakatifu, Padri Titus Amigo, na mada juu ya sakramenti ya kitubio, Padri Theotatus Maramba, na mada juu ya watoto na utoto mtakatifu, Padri Jovitus Mwijage na Bi Assumpta Tegete na Sister Serafina Roy. Pendwa mtazamaji, tunapenda kuwaalika wote kushiriki kongamano hilo, na wanaalikwa mapadri, kwanza kabisa mababa maaskofu, wanaalikwa wasimamizi wa kitume, wanaalikwa maabate, wakuu wote wa mashirika ya kitawa, mapadri watano kutoka kila jimbo la nje ya Metropolitan ya Tabora, Wanaalikwa waamini walei watano kutoka jimbo, kila jimbo nje ya Metropolitan ya Tabora. Wanaalikwa pia mamama wakuu wote wa mashirika wa kitawa. Wanaalikwa mapadri, watawa na walei, jumla yao wawe 50 kwa majimbo ya Metropolitan ya Tabora, yaani Kigoma, Kahama na Mpanda. Wanaalikwa watoto jumla 320, watoto 170 kutoka jimbo kuu la Tabora, watoto 50 kutoka Kigoma, watoto 50 kutoka jimbo la Kahama na watoto 50 kutoka jimbo la Mpanda. Namba hii imekuwa hivi kwa ajili ya kujikinga na kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona. Gharama za kushiriki. Tunachukua nafasi hii pia kuwatangazia kwamba kwa mapadri, watawa na waamini walei walioko nje ya Metropolitan ya Tabora, kila mshiriki anaombwa kulipia kiasi cha shilingi 150,000 kwa ajili ya chakula na malazi. Lakini pia kila jimbo lilialikwa kuchangia shilingi milioni 5 ukiondoa yale majimbo yaliyo ndani ya Metropolitani ya Tabora. Tunashukuru majimbo ambayo tayari yameshatoa mchango huo. Tunayalika yale ambayo bado hayajatoa basi na yenyewe yafanye hivyo. Mpendwa mtazamaji, tuchukue nafasi hii kueleza pia kwamba kongamano hili la Ekaristi litakalofanyika huko Tabora jimbo kuu ni fursa pia ya kukua kiroho, fursa ya kutambua nafasi ya Ekaristi katika maisha yetu, lakini fursa pia ya kushiriki na kuelewa kadiri ya mada zilivyopendekezwa. Tunaungana wote kusherekea kongamano hili la Ekaristi. Tunaalikwa kufufua na kuchochea ibada za kuabudu Ekaristi Takatifu nje ya misa katika kila parokia kama maandalizi ya kuelekea kongamano la Ekaristi. Kwa tafakari, kwa ukimya mtakatifu, kwa neno la Mungu, kwa shangwe, nyimbo na maombi. Tujifunze kukaa miguuni pa Yesu, kusikiliza na kutafakari analotuambia. Tunatumia fursa hii pia kukumbushana kwamba kwa mujibu wa mwongozo wa misale ya Kirumi namba 314 hadi namba 317 tuzingatie yafuatayo. Kwanza, tabernakulo inayohifadhi sakramenti kuu katika kanisa inatakiwa iwe imejengewa na imewekwa imara kabisa, isiwezekane kuihamisha hamisha, kuepuka wakati mwingine kuvamiwa na wezi na kuchukuliwa kiurahisi rahisi. Tunachukua basi nafasi hii pia tunapoelekea maadhimisho ya kongamano la Ekaristi huko jimbo kuu la Tabora kwamba hairuhusiwi kuhifadhi Ekaristi katika chumba au hostellini au nyumbani, na hivyo basi kuelekea kongamano hilo la Ekaristi Takatifu tuchukue nafasi hii pia kujikumbusha nafasi ya Ekaristi katika maisha yetu. Aidha, kadiri ya namba hizo 314 hadi 317 tunakumbushwa kuzingatia kwamba hairuhusiwi kwa yeyote kusafiri na Ekaristi ili akidhi hamu yake ya kupokea komunyo kila siku. Ni padri na shemasi au mhudumu aliyewekwa rasmi aweza kupelekea komunyo pamba wagonjwa. Pamoja na himizo hizi za ibada sahihi kwa Ekaristi, kanisa linaangalisha tuwe makini na tuheshimu Ekaristi Takatifu. Tualikane basi sisi mapadri, mashemasi, watawa na waamini wote walei kuendelea kuombea na kuchangia kwa hali na mali maandalizi ya kongamano hili la 43 la kitaifa. Tunavialika vikundi mbalimbali, vyama vya kitume, hususani watoto, wazee, wagonjwa na walemavu na wote wenye mahitaji mbalimbali wapate faraja ya kuketi miguuni pa Yesu wakimsikiliza na kuombea ulimwengu. Tunawatakia basi maandalizi mema ya kongamano la Ekaristi, ili Mungu akijalia na neema zake tukutane basi huko Tabora jimbo kuu katika kilele cha maadhimisho ya kongamano la Ekaristi kitaifa. Ninawashukuru na tunawatakia nyote maandalizi mema. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Padri Liston Luko, mkuu wa idara ya katekesi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.